Habari tulizonazo ni pamoja na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametoa shilingi bilioni 28.6 kwa ajili ya ujenzi na uboreshaji wa miradi ya maendeleo mkoani Geita. Na mkazi mmoja wilayani Babati mkoani Manyara amejinyonga hadi kufa na mwili wake kukutwa ukining'inia juu ya mti. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amepinga uamuzi wa mahakama ya ICJ kuipatia Somalia eneo linalozaniwa lenye utajiri wa mafuta na gesi. Tunaanza na taarifa ya habari. Tunaanza na habari za kitaifa. Jina langu ni Abasi Shaaban. Geita. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametoa shilingi bilioni 28.6 kwa ajili ya ujenzi na uboreshaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo mkoani Geita. Waziri Mkuu ameyasema hayo wakati akizungumza na wananchi wa kata ya Muganza katika wilaya ya Chato mkoani Geita. Na katika kiasi hicho jumla ya shilingi bilioni 16 zimepelekwa wilayani Chato.
Atajenga vituo vya afya vingine 270 na bado kuna pesa ambayo ameitangaza juzi itajenga vituo vingine zaidi, na tunapeleka vituo kila tarafa, lakini sio tarafa tu, kila eneo ambalo linaonekana lina umbali mkubwa na makao makuu ya wilaya, lakini kuna zahanati kadhaa, kituo cha afya hiki inakuwa ni rufaa na lazima tuwe kimekamilika. Na vituo hivi baada ya kujenga kwa milioni 500 zinaletwa tena milioni 250 za kujaza vifaa, zinaletwa milioni 250 nyingine za kujenga wodi mbili, wodi ya kina mama magonjwa mchanganyiko, wodi ya kina baba magonjwa mchanganyiko, watalala hapo hapo kituoni.
Geita. Waziri Mkuu Manyara. Mkazi mmoja wa kitongoji Manyara. Mkazi mmoja wa kitongoji cha Ayatollah kilichopo kijiji cha Roda kata ya Roda wilayani Babati mkoani Manyara anayefahamika kwa jina la Monica Nyaya amejinyonga hadi kufa na mwili wake kukutwa ukining'inia juu ya mti. Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo, wameeleza Wasafi Habari kuwa mama huyo mwenye umri wa miaka 65 alitoweka nyumbani kwake tarehe 9 Oktoba mwaka huu majira ya jioni, huku akiaga kuwa anaenda kwa binti yake kusalimia. Baada ya kutoonekana kwa muda mrefu, wananchi walichukua jukumu la kumtafuta, ndipo walipomkuta mwili wake katika mlima wa Ayatollah ukining'inia juu ya kamba na tayari ukiwa umeharibika. Tabora. Wafungwa 69 wanaosubiri adhabu ya kunyongwa hadi kufa katika gereza kuu la Uyuni mkoani Tabora wamemwomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan awape adhabu mbadala. Wafungwa hao ambao wametoa ombi hilo kupitia risala yao iliyosomwa mbele ya makamu mkuu wa tatu wakiongozwa na katibu mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria Profesa Sifuni Mchome. Akisoma risala hiyo kwa niaba ya wafungwa wenzake, mfungwa kiongozi Masali Misalaba amemwomba Rais Samia abadilishie adhabu ili waweze kufanya kazi kama ilivyo kwa wafungwa wengine. Moscow. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekuwa kinara katika kuhakikisha wanawake hawaachwi nyuma katika usawa wa kijinsia na uwezeshaji kiuchumi. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Dorothy Gwajima amebainisha hayo wakati akiongea na waandishi wa habari nchini Urusi katika kongamano la tatu la wanawake nchini humo. Dr. Gwajima amesema tangu Mheshimiwa Rais Samia aingie madarakani ameweka ahadi ya kuhakikisha anayatazama masuala ya wanawake, haki zao, masuala ya usawa wa kiuchumi ili wasiachwe nyuma.
Mbeya. Mkazi wa VETA mkoani Mbeya, Deus Peter amehukumiwa kwenda kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kumbaka na kumpa ujauzito mwanafunzi wa kidato cha 4. Hukumu hiyo imetolewa na hakimu mkazi mkoa wa Mbeya, Andrew Peter, ambaye baada ya upande wa mashtaka kujiridhisha na ushahidi wa pande zote mbili. Mwendesha mashtaka wa serikali wakili Hebel Kihaka akisaidiana na wakili Zena James amesema mtuhumiwa alitenda makosa mawili ya ubakaji na kumsababishia ujauzito mwanafunzi huyo. Tukio hilo limetokea kati ya Septemba 20 na April 21 huku mtuhumiwa akijua ni kinyume cha sheria. Tanga. Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ametoa miezi 4 kwa mkandarasi wa barabara ya Tanga mpaka Pangani kukamilisha ujenzi wa barabara hiyo. Waziri Mbarawa ambaye yuko mkoani Tanga kwa ziara ya siku 2 ya kikazi ameongozana na mwenyeji wake mkuu wa mkoa wa Tanga, ambapo wametembelea barabara ya Tanga mpaka Pangani yenye urefu wa kilomita 50 na Muheza mpaka Amani yenye kilomita 40. Kwa upande wake mkuu wa mkoa Malima amesema mradi huo una umuhimu wa kipekee kwa mkoa wa Tanga, hasa katika kufungua utalii wa kanda ya ufukwe wa bahari na hifadhi ya Saadan. Mbeya. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera ametoa mwezi mmoja kwa vikundi vyote vya halmashauri ya jiji la Mbeya vinavyodaiwa takriban milioni 236 za mikopo isiyo na riba kurejesha fedha hizo ili ziwanufaishe wananchi wengine. Homera ametoa maagizo hayo wakati akikabidhi mkopo wa shilingi milioni 569 uliotolewa na halmashauri ya jiji la Mbeya kwa vikundi 62 vya wanawake, vijana na watoto wenye ulemavu. Homera amesema ndani ya mwezi mmoja lazima fedha hizo zirejeshwe ili kutoa nafasi kwa vikundi vingine vyenye uhitaji viweze kunufaika na 10% ya mapato ndani ya halmashauri. Unaendelea kusikiliza habari kutoka Wasafi FM na sasa ni habari za mataifa mbalimbali. Doha. Serikali ya Afghanistan imeuonya wajumbe wa Marekani na Umoja wa Ulaya kuwa mwendeleo wa majaribio ya kuwawekea shinikizo kupitia vikwazo yanadhoofisha usalama na huenda hali hiyo ikasababisha wakimbizi wa kiuchumi. Akizungumza na wanadiplomasia mjini Doha, naibu waziri wa mambo ya nje Amir Khan Muttaqi amewaambia wanadiplomasia kuwa kudhoofishwa kwa serikali ya Afghanistan hakumnufaishi yeyote kwa sababu athari zake zitauathiri moja kwa moja ulimwengu. Muttaqi amehimiza ulimwengu kupitia mkutano mkuu wa Doha kuondoa vikwazo na kuziacha benki zifanye kazi yake kama kawaida ili makundi ya hisani, mashirika na serikali yaweze kulipa mishahara kwa wafanyakazi wao. Nairobi. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ameonya kuwa uamuzi wa mahakama ya kimataifa kuipatia Somalia eneo kubwa la bahari linalogombaniwa kutoka pwani ya nchi hiyo itafanya uhusiano baina ya nchi hizo mbili kudorora. Kenyatta amepinga uamuzi huu wa eneo lenye utajiri mkubwa wa mafuta na gesi, akisema watageuza faida za kisiasa na kiuchumi na kutishia usalama katika eneo hilo la pembe ya Afrika. Awali, Rais wa Somalia Mohamed Abdullahi Mohamed ameitaka Kenya kuheshimu sheria ya kimataifa baada ya mahakama hiyo ya Umoja wa Kimataifa kukabidhi umiliki wa eneo hilo kubwa linalodaiwa kuwa na mafuta ya gesi katika bahari ya Hindi kwa Somalia. Maputo. Rais wa zamani wa Msumbiji Joaquim Chissano amesema juhudi za kushirikisha kikundi kilichojitenga cha upinzani cha Renamo zinapaswa kuendelea baada ya kiongozi wake kuuawa siku ya Jumatatu. Jenerali Mariano Nhongo aliuawa na vikosi vya usalama katika mkoa wa Sofala ya Kati. Jenerali Nhongo alipinga mkataba wa amani ambao Renamo iliafikia na serikali mnamo mwaka 2019 na alikuwa akifanya mashambulio dhidi ya rais na vikosi vya usalama nchini humo. Na huo ndo mwisho wa taarifa ya habari kutoka Wasafi FM. Kwa taarifa nyingine ungana nasi kesho saa 1 kamili asubuhi. Jina langu ni Abbas Shaaban.